Come this way.
Turudi, samahani kidogo, turudini hivi nyuma ili wadada wakae nyuma yake.
Oh,
Pamoja na
Fika tena nyumbani hapa Tanzania.
asante sana, nashukuru.
Okay, kuna watu wanataka kufahamu nini ambacho kimekuleta leo na kuna nini ambacho kinachoendelea.
Lazima ni kazi, ni soft care. Tunafaa tufanye new adverts, tunafaa tu kutengeneza is what? Kutengeneza, right?
Matangazo yake.
Kutengeneza tangazo. So that's why I'm in Tanzania.
Okay.
Zari, watu wanaweza kajiuliza mara kwa mara unakuja Tanzania, lakini kitu gani kiko so special kwa Tanzania na ndio maana unakuja Tanzania? By the way, umeongezana na mtu sijui yuko wapi na tunasikia kwamba it's a new bay in town.
Hapa lazima nikikuja kuna kazi na saa zingine nikikuja naleta watoto kuona familia yao. So it's both. It's work and family.
Okay?
Yeah.
So umekuja na watoto.
Leo sijakuja na watoto.
Yule uliongozana naye ni nani?
Ah, usiniulize hilo swala.
Okay, tumeona Kenya ulikuwa upo for 3 days na kwa mujibu wa blog mbalimbali za Kenya inaonyesha umeingiza 2.5 million K shillings ambako kibongobongo ni kama milioni 49.
Yeah.
Zari anawezaje kutengeneza pesa yote hii ndani ya siku 3?
Mi nadhani inatokea kwenye vile umejipanga na vile umejibrand. So nimeingia pale Kenya, nimepewa kazi ya ku advertise kampuni moja ya deco, na kuna club moja imesikia naingia pia, wakasema basi ukifika Kenya tunakuomba pia upitie club yetu appearance. So vitu kama hivyo mi nikiona kama ni opportunity, mi na watoto wa kuangalia, mimi ndio baba, mimi ndio mama. So yani hela ikiwa inakuja lazima nifanye kazi.
Wewe ndio baba, wewe ndio mama, na tunafahamu watoto wako mfano kama Tiffah na Dylan wana baba yao. Sasa hiyo kauli na Nillan wana baba yao, hiyo kidogo inatushtua kusema wewe ndio mama, wewe ndio baba.
Tiffah na Nillan. No, but he's very supportive. Yani nikisema nikiwalea because Diamond is not always around. Hata mtu kama anakutumia matumizi, right? Is the right word. Yes, but kuangalia watoto, kulea watoto, mimi ndio nakaa na watoto.
Okay?
Yeah, but he's very supportive.
Okay.
Yeah.
Zari, hapo hapo na Kenya ulipokuwepo na Diamond pia alikuwepo, wakawa wanajiuliza kwamba hivi kama hakuna watoto Zari hawezi kupata nafasi ya kukutana na Diamond, pengine kuzungumza tu mambo mengine ya kifamilia bila kuwepo na watoto.
Unajua mi kuonana na Diamond ama familia ya Diamond sio lazima iwe kwenye media. Sio lazima because tumeshakuwa family. Mi naongea na Diamond the whole time kuhusu watoto, kuhusu how are we doing na vitu hivyo. So sio lazima nikiongea naye ama nikikutana naye Kenya niweke kwenye post, oh, nimekutana na Diamond. I'm not a fan. I'm the mother of his kids. So I'm not a fan lazima tukikutana ama tukipigiana simu, oh, lazima nitapost, I need to show people. There is nothing to prove.
Okay.
Yaani mlikutana.
Yeah. No, hatujakutana but we spoke. Obviously tumeongea, akasema, oh, I'm around, na mimi niko around. Oh, ni kazi kazi, yes. Aya, sawa basi poa.
Sawa, Zari, tunataka tufahamu.
Lakini for right now jamani, no personal questions. Tumekuja kwa ajili ya kutengeneza mambo ya soft care.
Okay, na yeah, okay. Speaking of pets, speaking of soft care.
The pads, yeah.
Yeah, watu wanaweza wakajiuliza Zari amekuwa balozi kwa muda mrefu, anazifahamu vipi ama anazijua vipi bidhaa zote za soft care ili mtu aweze kuprove okay, amepewa balozi she deserve. Na unakumbuka kwamba ulipopewa balozi palikuwaga na maneno mengi, why kapewa yeye, why kapewa yeye.
Yeah. Na vile nimesema, it's how you've actually branded yourself. Ukiniangalia mimi kama binadamu, I have my good things. Alafu kama binadamu, I have my bad side. Lakini ukiangalia soft care, mimi mwanamke mwenye ambaye nimejitengeneza, I'm very powerful, I'm very successful, I represent mothers, I represent wanawake wenye wanafanya kazi. So ukiangalia who is the right person to represent the brand, obviously Zari. Yeah.
Sawa, tunataka tufahamu kitu kimoja tu kutoka kwako Zari. Nini kilikuvutia na ukaamua kufanya masuala ya surgery?
Yeah. Vitu unajua in Africa tunajifanyaga tu vitu vingine tunashtukaga. Hivi vitu tumevikuta wazungu wanafanya, na surgery ukifanya sio eti you doing it because like watu wanachukuliaga in a bad way. Ni ukisema kwenye kizungu ni to enhance yourself to look better. Hakuna mtu mwenye anataka kuonekana vibaya, hakuna mtu mwenye anataka vitambi sijui nini. So sometimes if it's affordable and you can do it just to look good for yourself, I mean, why not?
Sawa,
How many surgery umefanya mpaka sasa hivi?
Moja tu, moja tu, just for my tummy.
Tummy truck wanaita, eh?
Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba wewe unaenda kuelekea uzee ila unautafuta ujana kinguvu zaidi.
I'm very beautiful. I'm very beautiful na it's just ni wanawake wenye wako bitter, wanawake wenye hawajiamini. Sasa wao wanachukua zile projections zao wananiweka mimi. Mimi hapa mnaniona live.
Okay.
Mimi mnaniona live. Sio eti oh Zari anazeeka sio mnaniona I'm very pretty. So sio lazima and I'm forcing. You can't force uzee. Kama uzee umekuja umekuja. But But personally, mimi mkiniona kwenye Instagram, I actually look much better mkiniona live. So I've never been scared about putting myself out in public because najua kabisa I'm blessed, I look good. Yeah. Amna, because I look so pretty right now. Aya, asanteni jamani, tunashukuru.
Zari, ngoja kidogo, tumekuuliza mgeni aliyokuja naye, mgeni wetu umeweka mbali ni nani?
Oh, sorry. Ah, huyu ni mume wangu, ni mume wangu, ni mume wangu, case closed.
Ah, okay.
Umemweka mbali sasa.
Mbona iko mbali sasa kati?
Because niko kwenye kazi na mume wangu haingiliagi vitu vyangu vya
Ah, okay.
Okay, watu wanapenda kufahamu anaitwa nani
kazi. He respects me.
Yeah.
labda.
Amna, it's not necessary. I'm not. Aya, twende jamani, twende. Asanteni, nawashukuru sana. Thank you so much.
Hey, mama yangu. Hey, niki tunalipa. Hapo ZARI the Boss Lady anatoka sasa hapo kutokea airport. Kama ambavyo unaona waandishi wa habari wako hapo. Nikukumbushe tu kwamba endelea kusubscribe kwa sababu utakuwa miongoni mwa watu ambao utapata taarifa zetu kila wakati, kila siku. Na Zari bwana ameambatana na mpenzi wake mpya, amekataa kabisa kuweza kumtaja anaitwa nani kwa jina, lakini kama alipata nafasi nzuri sana kuweza kumuona pia katika picha picha. Amekuja Tanzania na mpenzi wake. Yes. Na moja swali ambalo aliweza kulijibu Zari, aliweza kuulizwa na mwandishi wa habari kwamba inasemekana kwamba unakataa uzee, akasema kwamba uzee unakuja tu, lakini yeye kama ambavyo unaona akatoa mfano kabisa kwamba uzee unakuja na yeye yuko fresh kabisa kama ambavyo unavyomuona, namaanisha yuko fresh kabisa na hayuko katika hali ya uzee yote hapo kama ambavyo unamuona hapo. Yeah.